Naitwa Yusuf Lucas almaarufu Kufo. Ni vyema sana kila mwanadamu kujua afya yake, kwa sababu huwezi jua kuna leo na kesho. Na kaa tambua, bila kuwa na afya njema huwezi kufanya chochote kile katika maisha yako. Ndio maana kila siku tunahamasishwa na serikali, vyombo vya dini na sehemu mbalimbali kuangalia afya. Wewe unaweza ukajiona uko mzima, si mnene wala si mwembamba. Unaweza ukaingia labda umbo ulionalo, umeona, au shababi ulionao, lakini bila kujua ndani ya afya yako ipo vipi. Ndio maana tunashauriwa sana kucheki afya. Ya, kiukweli mimi nafanya sana check up, tena mara kwa mara. Hata ukija nyumbani kwangu mimi na kalenda ya check up. Unajua katika maisha ya leo huwezi kufanya kitu bila kujua afya yako ipo vipi. Unaweza ukawa unapanga, kumbe Mungu naye anapanga, lakini ukiwa na afya njema unaweza ukapanga kwa mambo Mungu na mambo mengine yakaenda. Kwa hiyo ni vyema na inapendeza kila mwanadamu kwenda kufanya check up, kujijua hali yako ipo vipi, kwa sababu ukiwa na afya njema ni rahisi sana kupanga malengo ya maisha yako, tofauti na ukiwa na afya mbovu huwezi kufanya lolote, kwa sababu unaweza ukapanga hiki, labda malengo yangu mimi haya, umeamka kesho unaumwa hiki, lakini ukiwa na utaratibu mzuri wa kufanya check up, basi hamna lolote litakalosumbua. Ila kiukweli kwa jamii ya kwetu Afrika, hususan sasa hivi Tanzania, utaratibu wa check up hamna. Hata kama upo basi ni wachache, katika 10 unaweza kukuta wawili au watatu. Ndio maana tunarudi pale pale, tunashauriwa kufanya check up. Waswahili wenyewe wanakwambia kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu leo hii ukija ukiwa unafanya vitu vyako kwa malengo, ukiwa na afya mbovu, sawa sawa na kazi bure. Lakini unafanya vitu vyako kwa malengo ukiwa na afya yako nzuri, basi kila kitu kitaenda fresh. Ila mimi kiukweli napenda sana kuishauri serikali yetu hii, tuweke utamaduni fulani kuwashauri wananchi ngazi kwa ngazi, kwa sababu kuna ngazi ya mjumbe, kuna ngazi ya serikali za mitaa, si kuna ngazi sijui ya udiwani, kuna ngazi ya ubunge, hata zaidi kwenye ngazi ya urais. Wote wakishirikiana kwa pamoja kuwapa elimu Watanzania, basi hamna chochote kitakachoharibika. Kila mtu atakuwa na afya nzuri na atajilinda, atajithamini na kujipenda pia.
Asante. Kwa majina naitwa Sande Thomas Odada. Niongelee tu jinsi ulivyoniuliza kuhusiana na afya. Mimi naweza nikawa tofauti kidogo na jinsi watu wanavyozungumzia afya. Asilimia ya vijana wa Kitanzania au Watanzania kiujumla, mtu unavyomwambia umepima afya yako au umeangalia afya mara ngapi, atakwambia nimeenda mara nyingi, lakini mimi najua sio kweli. Kwa sababu gani? Mtu labda ameangalia maradhi ya mwili, ameenda kupima malaria au amepima ukimwi akajikuta yuko sawa, anasema amepima afya. Lakini afya tunayoiongelea sio hiyo, ni afya ya mwili mzima ambayo unaangalia labda una kisukari, una presha, una nini. Kwa hiyo ni vile ambavyo ukienda hospitalini kuangalia check up ya mwili mzima, inawezekana una madhaifu kwenye ngozi. Ndio maana wengi unakuta ajijui mpaka anafika uzeeni, tunashangaa watu wana saratani mbalimbali au aidha ana kansa. Sasa ataigunduaje kansa mpaka asikie yale maumivu? Lakini tungekuwa tuna tabia ya kuangalia afya zetu kwa ujumla, nafikiri maradhi mengine yangeonekana mapema na yakatibika. Lakini leo tumekaa tu tunaangalia tu kusema afya afya, lakini tunaangalia kuangalia ukimwi ndio kitu ambacho kimebobolewa la zaidi na malaria. Hayo mengine hatuyakumbuki kabisa. Kwa hiyo mimi kwa ujumla ningeomba kwamba serikali yetu ilitilie maanani na kuitolea semina mbalimbali hasa kwenye shule na jamii inayotuzunguka kwamba afya zetu zinaangaliwa kwa namna gani. Unapoenda hospitalini watuambie kwamba tunatakiwa tuangalie afya zetu kwa 1, 2, 3, 4, sio kwamba karibuni mcheki afya, lakini hakuna semina yoyote ambayo inamwambia huyu aliyekuja kama mgonjwa kwamba afya yangu naicheki kwa namna gani. Kwa wengi wanaogopa kwanza kucheki afya, wakizidi labda nitapima ukimwi, kwa sababu ukimwi ni hiari ya mtu, anaenda kupima pale. Lakini ingekuwa kwamba ni elimu ya bure ambayo ilikuwa inatolewa na afya ingekuwa ni kwamba ni kitu cha bure ambacho kinatolewa na wanajamii au madaktari kiujumla, wangekuwa wanalisisitizia msisitizo kwa namna yoyote ile wanayoona kwamba hii message inaweza ikafika kwa huyu mtu kwa namna gani. Kwa hiyo wangetilia maanani, cha kwanza waitolee ufafanuzi kwa watu wanaoenda hasa kwenye dispensary hizi kwamba popote pale iwepo na semina juu ya afya, kwamba afya ya binadamu ni nini. Lakini wengi ukimuuliza mwenzangu, ukimuuliza sasa umepima afya, mimi nimepima afya, kumbe amepima ukimwi. Lakini tuangalie check up ya mwili mzima, mzunguko wa damu ukoje kwenye mwili, kama hivyo. Kwa hiyo Hilo asante kwa swali zuri. Sasa na mazingira pia, kwamba hasa nikiangalia jiji letu la Dar es Salaam, kwa asilimia kubwa, niseme kwa asilimia kubwa Dar es Salaam tumeathirika kiafya kwa sababu ya mazingira tunayoishi. Kwanza mazingira tunayoishi yanatupa mchanganyiko wa vitu mbalimbali tunavyoviona. Ukipita mtaani, usafi sio mzuri, vumbi, hata ukipanda pikipiki labda unaenda sehemu fulani unakuta bodaboda mwenyewe hajitambui kwamba afya yangu inatakiwa nilinde, baada ya miaka kadhaa nitakuwa mtu aina gani, avai elementi, avai zile koti zinazohitajika. Sasa baadaye mtu anakuja kuathirika kwa namna hiyo. Na sasa hata tunasema ambao tunaishi chooni, usafi ukoje, madawa je yanaletwa kwa wakati, labda mtu unaishi pale, hasa nyumba za kupanga hizi. Je, sisi tunaopanga nyumba tunazozipanga hizi, wapangaji tunanunua hata dawa za chooni? Ndio maana unakuta mtu anaumwa fungus, UTI imejaa kila siku, hata mtoto mdogo anapata UTI, lakini wakati wa zamani vitu kama hivyo vilikuwa haviwezi vikatokea.
Mimi kwa majina naitwa Joyce Alfred Mumburi, ninaishi Ubungo External, kazi yangu ni fundi wa ushonaji. Kiufupi, Watanzania wengi sio hawako makini kwenye mazingira yao ya kazi na hasa pia kwa afya zao hawako makini. Mtanzania hawezi kuibuka tu from nowhere akaenda akacheki afya yake mpaka ajisikie mwili umekuwa wiki sana, ndio unakuta anaenda hospitali. Lakini hivi hivi tu mtu yuko normal aende hospitali inakuwa ni ngumu. Anapofikia anakuja kujisikia mwili umekataa, basi anakuta kuna magonjwa mengi yameshajitengeneza katika mwili wake. Kwa hiyo kwa Watanzania kuhusu afya ndio kesi tuliyokuwa nayo. Pia kuhusu mazingira, Mtanzania mpaka asafishe mazingira yake anayokaa, mpaka Makonda atangaze kwamba usafi wa mwisho wa wiki, usafi wa mwisho wa mwezi, mtu akamatwe atoze shilingi 50,000, ugombane na wenyekiti wa serikali za mitaa, ugombane na wapangaji wako, ugombane na wapangaji wenzako. Ndio mambo kama ambayo Watanzania kiukweli kwetu ni big issue. Mimi binafsi kiukweli huwa najitahidi mara kwa mara kufanya check up. Hata nikijisikia nimefanya kazi muda mrefu, nikisikia uchovu wa mwili tu, basi nahisi kama nikihisi kama mwili una kama malaria hivi, basi naenda kucheki malaria, na cheki pressure, na cheki na damu kubwa. Vyote najitahidi kuvifanya kila baada ya muda kadhaa katika maisha yangu. Yaani ushauri wangu ni kwamba ni vizuri mtu kufanya check up ili kuokoa kesi ndogo ndogo za maradhi kuliko kukaa muda mrefu bila kufanya check up, kwa sababu magonjwa yakijilimbikiza mengi katika mwili wa binadamu inakuwa ni kesi kubwa kwenye kuyatoa.
Naitwa Abeli Benedict Aule, mkazi wa Ubungo Kisiwani, mtaa wa External. Kikweli mimi sifanyi check up, lakini hivi karibuni kupitia vyombo vya habari kuhamasisha kuhusu mambo ya afya na mimi mwenyewe kujicheki bila kufanya check up, nikajikuta kwamba kimwili nakuwa kama naathirika. Kwa hiyo nikajikuta siku za karibuni nimeanza kufanya check up baada ya kuona magonjwa mengi mengi yanakuwa yanatunyemelea sana binadamu. Ushauri wa madaktari pia umenisaidia kuweza kucontrol mwili wangu, kujua kwamba hiki nikifanya, kama ni mazoezi nikifanya, kama ni milo, mpangilio wa kula na mambo mengine, anaweza kunifanya mwili wangu uwe vizuri. Kwa hiyo baada ya kufanya check up, kupata ushauri wa madaktari, naona imekuwa vizuri sana katika afya yangu, naendelea vizuri. Kikweli utaratibu wa kwetu katika ngazi ya serikali ya mtaa, kuna utaratibu wa kufanya usafi kila siku za Jumamosi na pia kuzoa taka kila siku za Jumanne, japo changamoto zipo. Changamoto za kwetu kwamba kuna utaratibu wa kila Alhamisi kuzoa taka, lakini changamoto iliyoko kwamba takataka zinaweza zikakusanywa siku ya Alhamisi na zikakaa mpaka Alhamisi nyingine bila kuzolewa, na inaweza kusababisha athari ya magonjwa. Hiyo ni changamoto ambayo iko kwenye mtaa. Kikweli mazoezi kwa Watanzania wengi au katika mtaa wangu watu wengi hawana mwamko, lakini kwa sasa tunajaribu kuhamasisha. Kwa mfano tuna vikundi vya jogging ambavyo vinafanya jogging kila siku ya Jumamosi, weekend wanafanya jogging, na hata mimi mwenyewe nina kikundi ambacho kinahusiana na mambo kama hayo. Tunajaribu kuhamasisha vijana wengi kwa sasa wanajiunga. Binafsi kikweli, kwa kuwa nafuatilia madaktari wanatupa ushauri kwamba unapofanya mazoezi, unapokula chakula, muhimu sana matunda. Najitahidi kila ninapomaliza kula, japo kula tunda moja kama ni ndizi au chungwa au nini, kulingana na uwezo. Japo kwa Watanzania wengi hawana mazoea ya kula matunda, lakini tunajaribu kuhamasishana kwamba matunda ni muhimu kwenye mwili, hususan mimi nakula. Kikweli sasa hivi mambo ya kwenda kufanya check up kwa binadamu ni muhimu sana sana, kwa sababu magonjwa ya nyemelezi ni mengi sana. Kwa hiyo check up ni muhimu, kwa sababu ukishafanya check up kwenye mwili unaweza kujua kwamba una tatizo hili na hili na namna gani ulifanye uweze kuliendo ili uweze kupungua tatizo. Kwa kweli nawashauri wa Tanzania kwamba Waende wafanye check up kwenye miili yao, wajue kwamba miili yao ina nini na nini, ili waweze kucontrol mwili.
Naitwa Mwajuma Saidi, mkazi wa Mabibo Sahara. Napenda serikali isisitizie watu kwenda kufanya check up ya mwili mzima na sio saratani ya kizazi tu.
Naitwa Agnesi Geoffrey Shaw, naishi Kimara. Kwanza swala la afya, navyojua mimi mwenyewe limebebwa na mambo ya usafi na mambo ya maradhi. Kwa hiyo kwanza inabidi mazingira yanayokuzunguka yote yanapaswa yawe masafi ili kuhakikisha yale magonjwa ambayo ni magonjwa ya kuambukizwa ili yasije yakaerupted kwa watu wengine. Kwa hiyo inabidi nifanye kwa makini sana kuhakikisha mazingira yaliyonizunguka ni masafi. Pia kwenye swala la afya hilo hilo nahakikisha maji ya kunywa yawe yamechemshwa, yachemke kabisa, sio yapashwe moto, kwa ajili ya kuikinga familia yangu isipate magonjwa kama ya kipindupindu na mengineyo. Nikija kwenye swala zima la familia yangu kiafya, nafuatilia sana watoto wangu na watu walioko kule nyumbani kwangu wote, kwa sababu ninahakikisha wenyewe kwamba wanakuwa wako safi. Maradhi ninaenda ninawapima mara kwa mara kama kuna magonjwa yoyote yale, kwa hiyo nakuwa nawafanyia check up. Mimi niko makini na naweza nikasema niko tofauti kidogo. Mi mara nyingi sana nakuwa nafanya check up kwa watoto pia na kwangu mimi mwenyewe, pamoja na kumshauri baba watoto naye akafanye check up. Maana nikisema check up watu wanaweza akacheka akafikiri ni HIV tu kwenda kuangalia. Laha. Tunafanya check up ya mambo mengi katika afya zetu. Tuhakikisha kwanza tujue afya kwa ujumla, tusije tukakuta tunatembea na maradhi ambayo baadaye yanaweza akaleta shida ambayo ni ingekuwa ni bora kinga kuliko kutibu. Na ugonjwa ukishaingia mara nyingi kutoka inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ndio tunachojikinga nacho hicho, kwenda kufanya check up kwa ajili ya kuangalia maradhi yasije yakawa yakaenea kwenye mwili kabla ya kutibu au kujua tatizo ni wapi linakotokea. Kwa hiyo kwa familia yangu nzima huwa nafanya hivyo, kwa watoto na kwa mume na kwangu mimi mwenyewe pia. Kwa kweli ni kwamba Watanzania walio wengi kufanya check up kwao wanahisi kufanya check up ni kucheki HIV. Hata akisikia tu check up naenda kufanya check up anaanza kuwa na hofu. Anajua ni HIV anaenda kucheki. Lakini tukizungumza kwa swala zima la Watanzania, check up wao wanajua ni HIV, ila hawajahamasika bado. Kwa sababu unakuta hata mtu kama ana tatizo, mfano anaweza akasemewa kina mama, anaweza kukuta anasikia kabisa titi lake moja labda lina uvimbe na anagusa kabisa hivi, anaweza kuambia hili titi langu hili nalisikia kama vile haliko vizuri. Ukimwambia nenda ukafanye check up, anakuambia mimi naogopa kuambiwa nina kansa. Kwa hiyo watu wanakuwa yani hawataki kupokea majibu na pia wanaogopa check up. Na pia hawajahamasishwa yani kwamba kufanya check up ni nini ambacho wanaki minimize kwenye maisha, bado hawajajua. Ushauri wangu kwanza kwa serikali, nashauri serikali ingekuwa inaweka warsha mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelimisha watu kwamba waende kufanya check up, na pia wafundishe ni kwa sababu gani wanawaambia wakafanye check up, ili watu watambue umuhimu wa check up, kwa sababu kama mtu atafanya check up ya mfano ndo amepata uvimbe wa kansa, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupona kabla tatizo halijasambaa katika mwili.